Hivi wewe ni lini utanielewa? Nimeshakwambia kitu gani? Sitaki kukuona katika uso wangu, na hata siku moja usije ukategemea kwamba wewe utakuja kuwa mke wangu. Unajua kabisa wewe sio chochote, sio lolote katika maisha yangu. Unapokuja katika hii hospitali, njoo kama wageni wengine. Wewe hunifahamu, unanisikia we binti? Na kama una mbinu zozote kwangu hazitofanya kazi. Naenda katafute mtu wa kumfanyia hizo kazi za upumbavu, lakini sio mimi. Niheshimu. Hii ni mara ya mwisho nakupa onyo. Jamani, mbona mgonjwa anagombezwa? Yaani mgonjwa amekuja hapa anataka daktari amhudumie alafu anagombezwa. Oh, Mansuni jamani, nimekuja kuweza kutibika, sijaja kufanya chochote. Hivi unafikiria kwamba mimi nakutamani? Hebu nitizame vizuri, naweza kukaa kama mtu anayetamani? Jamani Robert, yaani kunihudumia, kunitibu, ndo unaleta maneno yote haya? Nikukome kweli? Yaani nikae mbali na wewe wakati wewe ni daktari mzuri, unaweza kuagua maradhi yangu. Badala ya kujisumbua na kuja hapa hospitali kutibika maradhi ambayo hayaonekani kila wakati, ni bora ungeenda kwa daktari wa afya ya akili, kwa sababu wewe una tatizo katika akili, sio tatizo katika mwili. Akili yako ndio ina magonjwa, ina wadudu. Sasa nisikilize binti, unapokuja hapa hospitali kuanzia sasa hivi, mimi siwezi kukuhudumia. Utatafuta mtu ambaye ataweza kukuhudumia, na ninachokitaka tunapokutana mimi na wewe ni kwamba uwe na adabu. Mimi ni mchumba wa mtu, umenielewa? Jamani, kumbe umeshakuwa mchumba wa mtu, mbona ni ghafla? Hata ubwabwa hatujala jamani. Oh jamani Robert, kweli unanipiga teke kiasi hicho? Mimi ni sawa na dhahabu, unapiga teke bakuli la dhahabu, huoni kabisa hilo? Mimi ni mtanashati, mimi ni msichana ambaye naweza nikakuletea mafanikio tele, nikakusaidia, nikakuongoza njia, lakini yule ana mamake ni mchawi, atakuloga na kukupumbaza kama alivyokupumbaza. Ukishatibu hiyo akili yako ikakaa vizuri, nadhani mambo mengine yataendelea. Unanisikia vizuri? Tibu akili yako ikae vizuri, utampata mwanaume anayeendana na wewe. Mimi sio saizi yako, hata kama ni mchawi, hata kama anapaa, nikamwona yule anapaa, bado nitamchagua Ana na sio wewe. Usikute mtu kaniona jamani, nimezalilika, nimeaibika. Yaani Robert kanivua nguo. Yaani hapa nilipo ni kama vile nimejinyea sehemu za uwazi za watu ambazo wananiona. Mansuni jamani, ina maana mimi ni mbaya hivyo? Ana na kipi cha kunizidi? Mbona mimi ndo mwenye vitu vingi kuliko hata huyo Ana? Oh jamani, ni kama nimepigwa na gharika. Gharika mwambatao. Yaani umeungana kwanza kunipiga mimi.
Kaka, bila kupoteza muda, najua kwamba umetoka kazini na umechoka, lakini ilikuwa ni lazima tuweze kuongea. Na kitu ambacho nilitaka kuongea ni kuhusiana na huyu mke wako. Si amekuwa ni mnyanyasaji, sio tu kwa ndugu wa familia ambao wanafika hapa, lakini pia ni kwa hata huyu mfanyakazi wa ndani. Anaweza hata akamfanyisha vitu vya ajabu. Kaka, imagine huyu Sia anampatia mfanyakazi nguo zako za ndani aweze kufua, na akishamaliza anatandika kitanda sehemu ambayo unalala wewe na Sia, kitu ambacho sio kizuri.
Ati unasema Sia anafanya nini? Jamani, muongo huyu mwanamke jamani, amezidiwa na uongo. Mimi nawezaje kufanya hivyo? Ina maana mimi siyajui majukumu yangu kama mke katika hii nyumba? Mimi nafanya kazi zote hizo, najituma na zaidi ya hilo. Yaani wewe, ninaona kabisa dhamira yako ni mbaya, umedhamiria kuweza kunitoa katika hii familia. Ngoja nikwambie, mimi niko hapa sio kwa sababu tu niko hapa kwa bahati mbaya kwamba nilianguka katika mti. Mimi ni mke wa kaka yangu.
Unadhani mimi sijui kwamba wewe ni mke wa kaka? Unafikiri kwamba ningeweza kukaa hapa nikamchosha kaka yangu ametoka kazini kuweza kuzungumza naye mambo kama haya? Nakujua vizuri Sia, na hakuna mtu katika hii nyumba asiyekujua, hata watoto wako wenyewe wanakujua. Sia, mimi sio kichaa. Kaka, nenda kule bafuni kwenu, kuna ndoo utaikuta imefichwa pembeni ya lile washing machine. Hiyo ndoo imejaa nguo za ndani. Zatokea lini? Muulize alimpatia nani, au nimwite huyo mfanyakazi hapa aje aanze kukuumbua? Ndicho unachokitaka hicho?
Hakuna haja hayo yote Latifa. Najua kabisa huyu Sia ni mwongo. Ni mke wangu mimi, nimekaa naye muda mrefu. Najua kabisa kwamba huwa anadanganya. Yaani mimi nguo zangu za ndani Nguo za sirini zinaenda kufuliwa na mfanyakazi wa ndani. Kitanda ninacholala mimi na mke wangu, mke wangu hawezi kufanya hiyo kazi, ikinakwenda kutandikwa na mfanyakazi wa ndani. Sasa hapo kuna nini? Kuna nini? Sia nikuulize, yaani umekaa huku nyumbani huna kazi yoyote unayoifanya na bado unafanya mambo ya kipumbavu. Jamani, mume wangu nisamehe, nisamehe sana. Hiyo siku nilikuwa nimeumia mkono na sikuweza kuweza kufua, sikujua kama ina ubaya. Nilijua tu kwamba ananisaidia kama anavyoweza kunisaidia kazi nyingine. Mume wangu, na kuahidi alitojitokeza tena. Naomba nisamehe. Sio kwamba nilikuwa nabishana na dada yako, lakini dada yako hataki kuniona hapa nyumbani. Anatamani hata uweze kunifukuza hata sasa hivi. Anatamani aweze kutawala katika hii nyumba yeye mwenyewe. Usimsikilize tafadhali.
Hivi sio unaongea vitu gani? Kama ni kukufukuza ningesha kufukuza kitambo, kwa sababu sidhani kama hata kukufukuza ni kaka yangu kwamba angekataza. Ulikuwa unaniletea mdomo. Ulikuwa unafikiri kwamba hapa ni nyumbani kwa Frank peke yake? Hii nyumba tulipewa na wazazi wetu, nikukumbushe hilo. Kwa hiyo mimi mwenyewe ningeamua kuwa mjeuri, sidhani kama ungekuwepo hapa. Lakini mpaka naongea na wewe mbele ya kaka, maana yake ni kwamba nataka ubadilike. Msichana wa kazi pia ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine, sio mtu wa kunyanyaswa. Hata wewe pia unaweza kuwa mfanyakazi wa ndani.
Unaona sasa namna anavyonitusi mume wangu, eti mimi nafaa kuwa mfanyakazi wa ndani. Hiyo si tusi kabisa mume wangu. Yaani ananifananisha mimi na kale kasichana kadogo jamani, mama wa familia ambaye nina watoto wakubwa, Robert pamoja na Riani, watoto wazuri ambao nimekuzalia. Na wewe hata Frank uongee kitu chochote. Kweli mmenisikitisha sana, mmeniweka hapa mtukati ili kuweza kunisema maneno yote hayo jamani, nasikia uchungu. Hebu funga huo mdomo wako, funga huo mdomo wako. Huo muda ambao unatumia kuongea hayo maneno ungetumia kuomba msamaha, kwa sababu kusema la ukweli, mimi kama mume wako umenidisappoint sana, umenikera, umenifanya naona aibu hata kupita mbele ya ule msichana wa kazi. Nguo zangu za sirini anafua msichana wa kazi wa ndani, alafu unanipigia kelele. Latifa, hakuna kitu chochote ambacho ameongea kibaya hapa. I deserve kujua kila kitu kinachoendelea, na ameweza kunifungua. Nimejua wewe ni mwanamke wa namna gani. Bullshit. Sasa jamani, kama pesa zangu mmeshindwa kulipa, mimi nimekuja kwa ajili ya kitu kingine. Hebu nisaidie huyo mtoto wako atoke huko ndani niweze kuongea naye, kama kutakuwa kuna vishughuli vyovyote huko mjini, kwa sababu naona amekuwa na maendeleo. Kila mtu mtaa mzima anamuongelea kwamba amekuwa ni binti mzuri, amependeza, tofauti na yale mapepe aliyokuwa nayo tokea kabla hajaenda huko mjini. Kwa hiyo inaonekana kabisa amepata kazi sehemu nzuri. Nilikuwa nataka niongee naye, amtafutie yule binti yangu kazi kama itapatikana huko mjini. Hivi nikuulize wewe Consolata, unapokuja nyumbani kwangu kudai pesa ambazo alikunywa gongo mume wangu, tena pombe ambayo unataka kumchoma maini, unamaanisha kitu gani? Nilishakwambia usije hapa kunifata eti kwa sababu ya gongo alizokunywa Faridi. Utadaiana na Faridi tafadhali. Na huyo mtoto wangu hayupo hapa kwa sasa, ameshaondoka. Alikuja tu kwa muda mfupi na ameshaondoka. Kwa hiyo sijui ni nani ambaye unataka kuzungumza naye. Yaani tatizo lako wewe ni kama vile unataka kuziba nyota za watu. Mtoto wako ameondoka lini? Yule alivyokuwa na mapepe jamani, angeacha kuaga kijiji kizima. Mimi nimeshakwambia maswala ya pesa tusiyaongelee hapa, lakini kitu ninachokitaka mimi ni kwamba uweze kunisaidia niweze kuzungumza naye. Unajua yule binti yangu yuko tu nyumbani anahangaika huku na kule, lakini hajapata kazi. Kama atasikia kazi yoyote, hata kazi za ndani, binti yangu yuko tayari kuweza kufanya. Sijui niongee lugha gani jamani uweze kunielewa. Nimeshakuambia Mohana hayupo. Mohana alishaondoka na kurudi huko mjini, na mimi sijui hata ni kitu gani ambacho anachokifanya Mohana, ila mimi najua tu yuko huko mjini anatafuta kama walivyokuwa watu wengine wanavyotafuta riziki. Basi akipiga simu nitajaribu kuongea naye na nitakupatia majibu, na kama uamini kama Mohana hayupo, unaweza kukaa hapa na kumsubiri aweze kurejea.
Mpenzi, mimi ndo nimekuja kuolewa sasa kimoja. Unaweza kuamini nimelala nje? Hey, yule mama amenifukuza. Eti anajidai kwamba anijui, hajawahi kuniona. Wakati mimi nilikuwa nakaa na yeye wakati wote.
Na mimi nilikuwa mtoto wake, mtoto wa kaka yake wa mbali mbali huko. Sasa hivi anasema hataki kuniona nyumbani kwake. Yule mama ana kichaa. Sasa mpenzi, hebu nenda kamwambie mama yako mkwe wake ameshakuja, niko hapa. Nataka sasa niweze kuhamia. Hata sina tunguo twingi, nina tunguo tuwili tu, asiogope kama nitamjazia matakataka.
Ah, mpenzi, lakini tulikuwa tujapanga hivi Lazizi. Sasa unakuja nikuoe, tutakaa wapi mpenzi? Unajua, ngoja kwanza nikwambie kitu. Hapa nyumbani kulikuwa kuna vyumba viwili tu, mimi mwenyewe nalala sebleni, eh? Chumba ambacho nilikuwa nalala mimi, mamangu ameamua kukipangishia ili aweze kupata pesa ya kuweza kujikimu. Unajua hapa bado napigana pigana na mama, angalau basi hata anipe vile vipesa ambavyo baba alivyomwachia, lakini bado hajafanya hiyo mikakati, kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo.
Mpenzi, sina mahali pengine pa kwenda. Nikwambie tu mpenzi, mimi ndo nimekuja hapa. Tutalala wote hapo kwenye makochi. Si makochi si hapo. Tutalala hapo. Tena makochi ya mjini yamejaajaa. Sio kama yale ya kijijini ambayo tumeakalia tukasigina tokea mtu kazaliwa mpaka kafariki, kafa tena kazaliwa tena. Eh? Sikiliza nikwambie mpenzi, sina mahali popote pa kwenda. Na huko kijijini kwetu tawile. Tawile baba. Tawile baba. Tawile baba. Si unanipenda wewe?
Hilo sio swala la kuuliza. Na kupenda mpaka moyo wangu wenyewe umetoka nje, unaanza kutembea huku na kule. Usipokuona moyo una miguu, ndipo nilipojua. Yaani nisipokuona moyo unapiga mpaka nauona kwenye utosi umetokeza huko juu, ujue kwa kiasi gani ninavyokupenda. Sasa sikiliza nikwambie mpenzi, usijali, sisi hata chini katika chumba cha mama tutalala. Ngoja nikaongee naye, wewe nenda kalete hizo nguo zako, njoo nyumbani, nimekuoa rasmi.
Kumbe tunguvu tumerudi. Tunguvu bado tupo. Tutwawile. Twawile magoba. Twawile lolo ale. Twawile twawile. Sasa nikamchezea yule mama twawile. Sasa hivi atanibeba mgongoni. Wakati nilikuwa naimba twawile twawile, yule mama alikuwa amekaza. Au tayari ameshachukua kitu cha kuweza kunitegua. Ngoja nikachukue nguo zangu nije niolewe. Samani baba kwa kukuomba tuzungumze. Najua umechoka, alafu pia ulikuwa kwenye kikao cha familia. Lakini kuna jambo moja ambalo nataka niongee na wewe baba. Na nimeangalia online nikaona deadline inakaribia kufika. Ndio maana nikasema siwezi kukaa na kusubiria, ni lazima nikwambie kwa haraka. Baba, nataka niende chuo, nataka nikasomea udaktari. Ni kweli nafanya kazi katika kampuni yako na nimeridhika, lakini nilikuwa nataka nikatimize ndoto yangu.
Mwanangu, hujafanya kazi hata mwaka mzima, unataka ukasomea udaktari. Labda nimekuuze katika kampuni, unaona kama ile kampuni huwezi kukua, ama unaona kwamba ile sio career unayoipenda, ama ni kitu gani mwanangu? Kwa sababu mimi nimeona unafanya vizuri pale ofisini, na kwa muda mfupi uliokuja umeleta vitu vingi sana ambavyo vimekuwa ni vya faida. Sasa hii kwenda kusoma tena, ama unatamani kuwa kama kaka yako Robert? Eti
Baba, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa daktari, lakini katika kile kipindi mama hakuwa na pesa kunipeleka nikasomee. Niliamua kusoma kozi ambayo sio ya pesa nyingi, ili huko baadaye nikisha kuja kupata kazi na kusimama vizuri niweze kurudi katika ndoto yangu. Kila wakati ninapokaa bado swala lile lile linanirudia kichwani, na ndipo nilipoamua kwamba inabidi sasa ni wakati sahihi wa mimi kwenda kwenye udaktari. Baba, sio kwamba naichukia ile kampuni, ni kampuni nzuri na kiukweli nimejifunza mambo mengi, nikushukuru, lakini naomba nikasome.
kwa kuwa mwanangu umeridhika kutoka ndani ya moyo wako, mimi nitakushika mkono mpaka pale utakapofika. Angalau kuna kitu ambacho unachokifikiria, japo kuwa nitakuwa nimempoteza mfanyakazi hodari sana pale ofisini, lakini mwanangu, mimi niseme tu kwamba nakutakia kila laheri katika hizi ndoto zako mpya unazoenda kuzianza, na nitakusupport. Utaniambia fomu ni shilingi ngapi, deadline ni lini na ni kiasi gani unataka.
Sawa baba, mimi nashukuru na nashukuru sana kwa kuniunga mkono kwa kweli. Baba, naomba niorodheshe vitu vyote kisha nikuletee mahitaji yote.
Sawa mwanangu.
Bosi wangu jamani,
Yaani amekuja yule mke wako hapa, yaani kama bondi ya maduba. Yaani bosi wangu, eti yule bosi mke wako anasema kwamba mimi natembea na wewe. Na ndio maana nikikwambia kitu chochote unanisikiliza. Bosi wangu, mwambie yule mwanamama asiniharibie jina jamani. Mimi bado sina. Mimi bado mkavu, nachechemea. Yaani huku niko natafuta hata mtu wa kunipepea sipati. Sasa anavyosema kwamba mimi natembea na wewe, watu wataanza kuniogopa, wakati na mimi mwenyewe nataka mpenzi, baridi lanipiga.
Unataka kuniambia kwamba mke wangu amekuja hapa kuja kukupigia kelele? Mke wangu ametoka nyumbani, amekuja hapa kuja kukupigia kelele. Ameacha kazi ambazo anatakiwa kuzifanya. Nani amemwambia afike kwanza hapa katika hii baa? Hii baa nilishamwambia iwe ni kituo cha polisi. Nilishamwambia asije akasumbua watu wangu wanaofanya kazi. Hicho ndo nilichomwambia. Anatakiwa akae nyumbani afanye kazi. Ana kazi ya kulilia mfanyakazi wakati hana kitu chochote anachokifanya. Mfanyakazi alafu yeye afanye nini? Eh?
Yaani bosi amekuja hapa, yaani ni anabweka huyo, anabweka. Bosi sijapata kuona. Mimi nikajiuliza mbweko huu mbweko gani jamani? Ati anasema oh, mimi nilikwambia ukamtoa harusi kule nyumbani. Kwani shida iko wapi bosi wangu? Eh? Kama ni mfanyakazi, si atafute mfanyakazi mwingine. Ruthi huku tushamzoea. Anafanya kazi nzuri, alafu mwaminifu. Unajua kukaa na watu waaminifu ba ni vizuri kwa sababu kuibaiba waibi bosi.
Ninaomba radhi kwa ajili ya mke wangu. Nisamehe sana Mohana. Lakini pia niseme mimi nashukuru kwa kunieleza ukweli. Huyu mwanamke amevunja mipaka. Amevuka mipaka yake ambayo hakutakiwa kuvuka. Anachotakiwa kufanya ni kukaa pale nyumbani na kufanya kazi. Hakuna mfanyakazi yoyote ambaye nitakuweza kumwekea wala kumuita sehemu yoyote. Yeye afanye kitu gani? Amezeka na nini? Kama amezeka si arudi katika nyumba ya babake. Na atakapokuja hapa fukuza kama takataka. Mimi ndo niliyekuambia.
Bosi, nitamfukuza lakini alivyokuwa na mikono mikubwa yule anaweza kurusha ngumi. Ila bosi unavumiliaje? Yaani yule mwanamke kama anakula mawe. Yaani vichwa vyake kama akikupiga vitasa viwili, ah bosi umepasuka kichwa.
Hivi wewe, kwani mimi nikiondoka hapa nyumbani kwa kaka yako, wewe utapata kitu gani? Ni nini ambacho utakachokipata? Ni faida gani ambayo itakuja kwa upande wako? Msichana una mdomo wewe, na ndio maana hata uolewi. Huna mwanaume yoyote ambaye anakupenda wewe. Wote wanakuona tu kama takataka. Takataka ambayo sijui hata nisemeje. Niangalie kwanza. Nya. Umekosa stori nyingine za kumpigia kakako mpaka ukampigia stori kama hiyo. Eh? Huoni hata haya.
Nadhani hunijui vizuri. Endelea kuninyoshea huo mdomo. Nimekwambia mimi peke yangu ndo nitakaye kutupa huko nje kama takataka. Unafikiri kama sio huyu Rian au Robert ambao unawajali na kujali wewe? We ni kama mchawi tu, ni kama kigagula mweusi ambaye unasubiri muda wote upate tobo la kutokea uweze kupaa. Hivyo unafikiri mimi nakujali wewe? We ni nani? Una akili kabisa, mwanamke mpumbavu wewe. Unawezaje kumpa nguo za ndani msichana wa kazi? Alafu umekaa hapa unanitishia, unaniweza mimi wewe?
Nilimpa sasa. Kwa hiyo umepata faida gani? Ulitaka Frank anipige na hajanipiga sasa. Ulitaka anifukuze na hajanifukuza. Atajinunisha kaka yako, lakini hana mahali pengine pa kwenda, kwa sababu mimi ndo mke wake, ndo usingizi wake. Alafu na wewe unalala unajikunja kama korosho. Huna mtu yoyote hata wa kukwambia sasa ni usiku mwema mpenzi wangu. Unaniletea jeuri mimi. Liangalie kwanza. Sijui hata ulikuja kufanya nini jamani. Nuksi.
Nilikuja kufanya nini? Nilikuja kumsaidia kakangu. Unataka nikwambie kwamba nimekuja kumsaidia katika mambo gani? Kwanza, kilichonileta ni hii nyumba. Nikiamua naweza nikamwambia kaka akatoka akaenda kupanga kajumba kadogo, kwa sababu anakaje kwenye nyumba ya urithi ya wazazi wake, hata kama ndio ilikuwa ni sehemu yake. Lakini kwa sababu nampenda kakaangu na kumheshimu, nitamwacha. Lakini wewe nitadili na wewe perpendicular. Alafu kitu kingine nimekuja kumfungua macho. Huyu Rian unaona anafanana na Cindy. Huoni kama kuna changamoto hapo? Ulimpiga kakaangu na kitu kizito.
Eti unasema nini wewe? Nilimpiga kaka yako na kitu kizito vipi? Unaleta mambo gani hayo jamani?
Cheki macho yanavyokutoka kama ndugwi, na bado hujasema. Utasema nakwambia.
Kwa kweli Peter, mimi sitoweza kuishi maisha kama haya. Naomba uniandikie kila kilichokuwa cha kwangu kabla huyo mtoto wako hajazaliwa, kwa sababu siwezi kujikuta nimepoteza kila kitu ambacho tumetafuta pamoja, ukaenda kumpatia huyo mwanamke mwingine ili aweze kumpa mtoto wake. Peter, najua sina mtoto, sina chochote hapa, Lakini mimi nilikuwa katika ushauri pindi tulipokuwa tunanunua kila kitu chochote cha hii nyumba. Kwa hiyo tafadhali naomba uniambie vya kwangu ni vipi na vya kwako ni vipi, ili nikae nikijua. Hata kama utakuja kugawa, utagawa vya kwako na sio vya kwangu.
Yaani umenikalisha hapa chini, umenikalisha chini kuja kuniambia.
Peter, unawezaje kusema kitu kama hicho? Mimi nimechangia asilimia kubwa sana katika kununua vitu vya huku ndani. Usisahau hilo. Nimepigana kwa sababu wewe labda ungeweza kutumia pesa zako kwa kula ama kufanya vitu vingine, lakini nilijitahidi kuweza kujinyima na kupanga bajeti vizuri. Unaniona kwamba sijasoma kwa sababu ulikuja kunitoa ile sehemu ambayo kiukweli haikuwa nzuri, lakini bado hiyo sio wakati wa kuninyanyasa kwa sasa ama kunifanya nikaonekana kama mtu ambaye nisiyejitambua. Jamani,
Kwa taarifa yako, kama unawaza katika akili yako kwamba Peter nitaingia katika huo upumbavu ambao unaniambia, sio mimi Peter. Siwezi kuingia katika huo upumbavu ambao unaniambia. Mimi ninachokisema ni kitu kimoja. Hapa ni nyumbani kwetu, tunaishi kwetu. Na ikitokea hata mtoto wangu amekuja kuwa mkubwa, anataka kuja hapa, atakuja hapa nyumbani. Umenisikia vizuri? Na nilikuwa sijakwambia kitu kimoja. Hii nyumba sio kwamba nimepanga. Ni nyumba yangu, sikutaka tu kukuambia.
ina maana wakati wote ulikuwa unanidanganya kwamba umepanga? Kwa nini unanificha mambo muhimu kama haya?
Sio jukumu lako kuweza kujua, na hata ungejua ungefanya kitu gani.
Karibu sana. Hapa ni nyumbani kwangu, naishi na mabinti zangu wawili, na utajisikia mimi napenda nikiwa na mtu niwe na uhuru, niweze kuishi mahali ambapo mimi napapenda na ninaweza kukaa kwa uhuru na amani. Kwa hiyo vile utakavyojisikia wewe unaweza kufanya na kuja hapa muda na wakati wowote. Mimi nakupenda kutoka moyoni, na kwa kweli siwezi kukaa mimi peke yangu. Mwanzoni walikuwa wananipigia kelele, siwezi kusema kwa sababu nilikuwa na kijana. Sasa hivi wewe ni mtu mzima.
Mimi niseme kwamba una moyo wa kijasiri. Yaani mpaka umenileta mimi hapa. Kwa kweli huu ni moyo wa kijasiri. Waambie watoto wako waweze kukubali sasa baba wamempata. Umesema kwamba familia inalegalega kwa sababu baba hayupo. Mimi ni baba, ninaweza kuwaonyesha njia. Lakini pia niseme asante kwa kuniamini, kwa sababu usingeniamini usingeweza kunileta hapa nyumbani kwako. Ningekuwa tu tunakutana huko na kuishia huko. Lakini nimeweza kupata nafasi ya kuweza kufika nyumbani kwako, ni jambo zuri sana. Na kwa kweli sitokuangusha katika malezi ya hao watoto.
Hasa huyu mkubwa huyu utamuona ni ana mdomo kupita maelezo. Nataka alelewe katika makuzi ya baba na mama, atambue kwamba mimi mama yake ninapoamua kitu huwa kinaweza kufanyika, na nimemletea baba ambaye ataweza kusimama na kuweza kumwambia hicho hapana, hichi ndio. Mtoto wa kwangu mwenyewe, lakini ameanza kunizidi, anataka kwenda mpaka yani aanze kunipita hadi akili aweze kuanza kunisumbua, jambo ambalo mimi sipendezwi nalo hata kidogo. Na niseme tu ukweli, mimi nitafurahi sana iwapo utaweza kumnyosha.
Yaani mimi niseme tu, nikwambie kitu kimoja. Hapo kwenye kunyosha, mimi nanyosha tabia, yani inakaa yani inaenda sambamba na kwamba atamuona mimi ni baba yake. Nimekuja katika hii nyumba sio kuweza kufanya mchezo, licha tu ya kuwa mume wako. Unajua ni kweli hawa watoto wakijua mahali ambapo hamna baba, huwa wanafanya mchezo. Lakini mimi nitakuwa ni baba ambaye nitawanyosa. Nitawanyosa mpaka waweze kunyooka. Na utaniambia huyo mkubwa nitamkata mapembe yake na kuyafikicha na yatapotea.